Yes, bana, mambo vipi popote pale ulipo? Leo ni siku nzuri tena tunakutana mara baada ya kufuatilia hapa mechi kati ya Mtibwa Sugar na Tamtam dhidi ya wananchi Young Africans, mechi ambayo imemalizika dakika 90 za mchezo kwa sare ya 1-1. Hii ni sare ya tatu mfululizo kwa wananchi Young Africans. Sare dhidi ya Azam FC, sare dhidi ya TRA, sare dhidi ya Mtibwa Sugar. Ni msimu ambao kwa upande wa Young Africans inaonyesha dhahiri shahiri kwamba ni msimu mbovu zaidi kuwahi kutokea, haijawahi kutokea mfululizo, sare moja, sare sare, yani sare tatu mfululizo kwa upande wa wananchi Young Africans, kitu ambacho hakikuwahi kutokea kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo dalili za kila kitu kwa upande wa wananchi Young Africans kudondosha ubingwa msimu huu, dalili ziko wazi. Kuna watu tu wenye shingo ngumu, watu ambao wanapenda kushupalia misuli ya shingo kwamba wananchi wanaweza wakachukua ubingwa. Pengine msimu huu ndo msimu ambao maji na mafuta yameanza kujitenga mapema kabisa, kwa sababu unaona kabisa wazi sare tatu kwenye klabu ambayo inawania ubingwa au title contenders au wao wanaoitwa mara zote kwamba defending champions, ni kitu ambacho huwa kinapelekea wazi kabisa kwamba ubingwa uko matatani. Dalili mbaya sana kwa wananchi Young Africans. Leo wamedondosha alama moja kwa maana wamedondosha alama mbili kwa maana wamebaki na alama moja, kila moja amechukua moja, yeye pamoja na Mtibwa Sugar. Na mchezo ulikuwa mzuri kwa upande wao. Mtibwa Sugar leo walicheza kama wanademadema hivi na kama vile walikuwa wameutupa mchezo, yani kama vile walikuwa hawajali wafungwe wasifungwe, yani kama vile walikuwa wanacheza kama vile hawataki hivi. Lakini Said Mkopi kwa moja alijaribu akapiga kana nguzo kidogo, alimshtua Diarra, lakini hakukuwepo na hatari zozote ambazo alizifanya ndani ya uwanja wa dakika zote. Hata goli ambalo alifungwa ni goalkeeper alitema, goalkeeper wa timu ya Mtibwa Sugar ambaye baadaye aliumia pale pale akatolewa na Machela. Aliutema ule mpira, alikuwa na uwezo wa kupiga na kuutoa mbali, lakini aliutema. Mara baada ya kutema, mabeki alishindwa kwenda kuclear. Pacome Zouzoua akafunga kama vile katika eneo la kuotea, lakini alitoka mbali, kwa hiyo hakuwa katika eneo la kuotea pale, na akafunga goli zuri tu ambalo likawafanya Young Africans watambe hadi dakika za jioni sana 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 sana. Na Mtibwa Sugar walikomaa kwa sababu kipindi cha pili waliweza kumaintain, hawakuruhusu bao lingine na goalkeeper mwingine aliingia. Lakini goalkeeper yule ambaye aliingia kidogo alileta uhai. Alileta uhai kwa sababu kuna namna ambavyo kuna mashuti alikuwa anayapangua na punch ya kina Max Nzengeli, ya kina Pacome Zouzoua. Lakini pia leo kwa upande wa Yanga watalia sana kuhusu Emmanuel Mwanengo. Mwanengo amekosa magoli mengi sana leo, na hata dakika za mwisho kabisa, dakika za jioni sana, mpata nafasi ya mwisho ambayo pengine angeweza kumaliza, sababu ziliongezwa dakika 4 zikapita dakika 95 mpaka dakika moja ikaongezeka, mwamuzi akawa anaendelea kupeta dakika 96. Kuna namna ambavyo mwamuzi alikuwa anataka kujisahaulisha hivi kwamba tayari mechi malizika, akaendelea kuongeza dakika zake, lakini Mwanengo anapata clear chance yeye na kipa anapaisha. Wananchi Young Africans hawatamvumilia, najua leo watakuwa kwenye maumivu makali sana kumuhusu Emmanuel Mwanengo. Sasa ukija kwenye mechi, Yanga wamekosa nyota wengi sana. Dube hayupo, Depo hayupo, Baka hayupo, Job hayupo, lakini wachezaji wengine wapo, kina Mwanengo ndo kama hivyo, umeona Dube, Depo, hao wote hao ndo clinical finish, hao ndo washambuliaji wa Yanga ambao wanakuwa kwenye ubora. Lakini leo Mwanengo ndo amesimama pale juu. Sasa huyo Mwanengo huyo ndo Yanga wamtegemee kwamba atawafikisha nchi ya ahadi. Uzuri ni kwamba Yanga raundi ya kwanza maliza leo mechi 16. Kwa hiyo kuna mapumziko hapa ya FIFA International Break ambayo itakuwa na utulivu. Kuna muda kama wiki moja mbili ambapo wananchi watakuwa na wachezaji wao ambao wameumia watakuwa na recover, lakini tayari wanaenda kumaliza raundi ya kwanza wakiwa wamebaki pale pale, yani pointi hazisogea hazipandi. Mechi tatu mfululizo wanatoka sare, yani katika pointi 9 wananchi wamekusanya pointi 3. Imagine, yani katika pointi 9 wananchi wamekusanya pointi hizo, kwa sababu kila mechi ukitoka sare unaondoka na pointi moja. Sasa hii ni dalili mbaya sana kwa wananchi. Sasa nani ambaye anapaswa kupambana? Kwa sababu ukiangalia msimamo, Yanga na pointi 38, Simba na pointi 28, na Simba light angeenda kushinda ile mechi yake dhidi ya Pamba Jiji, wanatupu saa Tipili Ndanda pale Mwanza. Pengine tayari hapa hesabu za Simba zingekuwa tayari zimekaa sawa, kwa sababu mechi zake zote raundi ya kwanza mnyama angeenda kukamilisha raundi ya kwanza vizuri, na maana mnyama angekuwa tayari ameshamaliza na angekuwa anaongoza ligi pale, na Young Africans ndo angekuwa yuko pale chini sasa anamsikilizia mnyama anakwenda kwendaje. Sasa unaona? Sasa kwa namna hiyo bado gap limebaki la pointi moja. Nimeangalia msimamo jinsi ulivyo. Simba akishinda mechi zake zote Simba akishinda mechi zake zote, kwa sababu Simba sasa hivi ana mechi 13, bado amesaliwa na michezo mitatu ili kuweza kumaliza round. Sasa mechi tatu hiyo, kesho anacheza dhidi ya TRA. Kesho Simba anapaswa kushinda. Akishinda atakuwa na pointi zake 31, ambapo katika mechi mbili zilizosalia akishinda atakuwa na pointi zake 38. Kwa hiyo itakuwa akishinda kesho Simba atakuwa na pointi 31. Kwa hiyo katika hizo mechi mbili ambazo atacheza, kama akishinda atakuwa na pointi 37. Kwa hiyo atakuwa na gap la pointi moja dhidi ya Yanga. Lakini kama angekuwa ameshinda dhidi ya wale jamaa Pamba Jiji, basi mnyama angekuwa pale kileleni, angekuwa anaongoza ligi, angeshamshusha Young Africans. Sasa unaona eh? Na namna ambavyo Simba anashindwa, Yanga tayari ni kama vile ngedere katema bungo, lakini Simba anashindwa kuamua. Yaani Simba sasa hivi ndio muda ambao anapaswa kuwa makatili sana. Wakati mwenzako anadondosha alama na mwenzako anakuwa unga, kipindi ambako ana majeruhi wengi alafu anapoteza mechi back to back, kunaonekana kabisa kwamba timu yao imepoteza ramani saa hizi. Ninyi pia mkitoa sare, na maana hakuna lolote ambalo mnalifanya. Pale ambapo wananchi Young Africans wachezaji wao wote watarudi wakiwa superb, ni ngumu kwenda kuchukua alama. Simba nakumbuka msimu jana walikuwa wanaweza kuchukua ubingwa, Yanga alidondosha pointi 6 mbele ya Azam pamoja na Tabora United. Lakini uliona sio? Na awamu pia Simba amesaidiwa pia na TRA ambaye zamani ilikuwa Tabora pamoja na Azam FC. Bado timu hizi mbili zimemnyima Yanga pointi 6. Yaani Yanga amechukua kwa hizi timu mbili ambazo zilimnyima Young Africans msimu jana pointi 6, awamu hii Young Africans amechukua kwenye hizi timu points 2. Imagine. Kwa hiyo Simba bado ana kila sababu ya kujiuliza maswali kwamba wakati wananchi wanadondosha hizi alama, wao wanafanya nini? Kwa sababu kama wao watakuwa bado wanaendelea kuchechemea chechemea, wanashindwa kushinda mechi zao kikamilifu, na maana kutakuwa hakuna maana tena, sio? Gepu zinaendelea kupungua, tayari watu wanapoteza, wewe pia unapoteza. Kwa ushindani wa namna gani? Yaani wachezaji na kikosi cha Simba kwa ujumla pamoja na benchi la ufundi na viongozi wao, huu ndio muda kama wa kuwa motivate wachezaji, kama ni kuwapa motisha. Selemani Mwalimu ameshamaliza adhabu yake, anaenda kucheza kesho. Kesho atakuwepo uwanjani dhidi ya TRA. Kwa hiyo nafikiri ni muda sasa Simba Sports Club kupambana sana kushinda mechi zao. Kila nafasi ambazo wanazitengeneza wazitengeneze kwa magoli. Na hapa ili uweze kuweza kuchukua ubingwa kipindi hiki ambako Yanga anadondosha, Simba ndo anapaswa kuwa imara. Sasa utashangaa, utaona maajabu kwamba eti Simba na yeye anadondosha tena alama. Yanga anadondosha na Simba anadondosha. Yaani Yanga anadondosha na Simba anadondosha. Then utakuwa ni nini? Wanakosa ubingwa kipindi ambako Young Africans ni mbovu, Young Africans unga, Young Africans wamechoka. Wao wenyewe wamekiri, wananchi ukiangalia mashabiki wao namna ambavyo wanazungumza, wanaongea kwamba timu yao sasa hivi ni unga, timu yao iko hoi sana. Iko hoi sana. Sasa nani ambaye anapaswa kupambana? Ukiangalia kwenye msimamo, Azam ana pointi 28, Simba ana pointi 28. Kwa Simba Sports Club ndio anapaswa kumfunga kengele. Simba Sports Club ndio ana haki ya kushinda mechi zake zote ili aweze kuchukua ubingwa. Misimu minne kutokuwa na ubingwa, alafu unaona kuna mtani wako anadondosha alama, hizo gap ndo anapaswa kuzifulfill. Yaani hizo gap ndo anapaswa kuzifill, kuzijaza haraka iwezekanavyo ili waweze kufikia nchi ya ahadi, kwa sababu wananchi wanadondosha, wamekuwa unga wao wenyewe wamekiri, hali yao ni mbaya kwa sasa. Lakini mnyama naye utashangaa eti na yeye anataka tu adondoshe. Unapaswa kushinda mechi zako kwa sababu kila kitu Simba anacho. Wao ni kuamua tu kila mechi washinde vipi. Lakini ukianza kudondosha dondosha, mtachekwa na mtakuwa hamna dalili kabisa ya kuweza kutaka hata ubingwa wenyewe. Bana, endelea kusubscribe, baadaye nitakuletea uchambuzi wa Simba na TRA. Mengi yamezungumzwa sana.